Ee Bwana Mungu, tunakushukuru kwa kutupelekea zawadi ya Baba Askofu Christopher Ndizeye kulitunza kanisa la Kahama. Utusaidie tutembee upya katika imani tuliyofundishwa na watangulizi maaskofu walioliongoza jimbo hili, na sadaka ya maisha ya mtumishi wako Christopher ipendeze machoni pako leo. Yesu mwana wa Mungu, ulinyanyuliwa juu ya msalaba ili uwavute watu wote kwako. Utujalie sisi pamoja na askofu wetu mteule tuweze kupokea vema msalaba wako katika kuishi imani yetu kikamilifu. Usifiwe Bwana Mungu kwa kutuzawadia mwili na damu ya Kristo kwa njia ya mitume, ili tupate nguvu na uzima. Kwa njia ya maaskofu wetu wote, utupe sisi amana ya uzima huo. Ee Mungu uliye mchungaji wa milele wa waamini, wewe unalisimamia kwa hekima kuu kanisa lako na kulitawala kwa mapendo. Tunakuomba huyu mtumishi wako Askofu mteule Christopher Ndizeye aliongoze kundi lako kwa niaba yako, afundishe imani ya kweli, awe kuhani wa ibada takatifu na mtumishi mwenye madaraka. Ee Mungu uliyemchagua mtumishi wako Askofu mteule Christopher awe kiongozi wetu, tunakuomba kwa wema wako akupendeze kwa ukamilifu wa matendo yake, na unganishe katika upendo ule ule mioyo ya watu na moyo wake, ili mchungaji asinyimwe kamwe utii wa kondoo, wala kondoo asinyimwe upendo wenye juhudi wa mchungaji. Uwapokee Katika ufalme wako marehemu maklero waliotoa huduma yao kwa watu wako wa Kahama. Kwa namna ya pekee umpokee kwako marehemu hayati Mateo Shija, askofu mwasisi wa Jimbo Katoliki la Kahama.